Kwamba inasuniwa kuletwa dhikri hii baada ya hizi swala tano zote. Baada ya hizi swala tano zote ukishamaliza, basi ni sunna kuomba dua hii au kuleta dhikri hii. Wayakunu ba'da salami mubasharatan, na inakuwa baada ya kutoa salamu pale pale bila ya kuchelewa. Shaleta astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Alafu unaendelea na adhkari nyinginezo. Kwa hiyo ni sunna kuileta dhikri hii baada ya kutoa salamu. Fa inna dubura shay'i ma yalihi, kwa sababu mwisho wa kitu ni ile sehemu inayofuatia, yani pale pale baada tu ya kile kitu kinachofuata kinaitwa ndio duburu shay, mwisho wa kile kitu. Sawa? Wa dhahiruhu, na dhahiri yake, yati bihi marratan wahidatan ba'da as-salah, ataileta dhahiri yake. Hadithi inaonyesha kwamba ataileta dhikri hii mara moja baada ya sala ile. Sawa? Hiyo ndiyo dhahiri ya hadithi inavyoonesha. Fashuria hadha dhikru aljalil, pia vile vile imewekwa katika sheria dhikri hii tukufu baada salawati almaktubat, baada ya hizi sala za fardhi, allati hiya afdalu taat, ibada ambazo ndiyo taa zilizokuwa bora zaidi katika taa, katika ibada anazipenda zaidi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, basi moja wapo na zilokuwa mstari wa mbele ni hizi sala tano. Na kielelezo ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepelekwa mbinguni ndipo akakabidhiwa hizi sala tano, na ibada zote nyinginezo alikuwa akikabidhiwa hapa hapa ulimwenguni, hapa hapa duniani alikuwa akiteremka Jibril na kumfaradhishia funga, kumfaradhishia hija, kumfaradhishia zaka na kadhalika. Lakini ibada ya sala amepelekwa Mi'raj mbinguni, huko ndiko alikofaradhishiwa. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ibada ya sala ina nafasi ya kipekee kabisa kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ukilinganisha na ibada nyinginezo. Kwa hiyo imewekwa dhikri hii baada ya ibada hizi tukufu kabisa, limashtamala alaihi, ni kwa sababu ya yale yaliyomo ndani yake, min ithbati alwahdaniyati lillahi ta'ala, kama vile kuthibitisha upweke wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwamba Mwenyezi Mungu yuko peke yake, wa nafyi shariki lahu, na kumkanushia mshirika, fi dhatihi wa sifatihi wa ibadatihi, katika dhati yake, yani hakuna anayeshirikiana naye katika dhati yake wala katika sifa zake wala katika ibada zake, hakuna anayestahiki kushirikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia dhikri hii inatuonesha ithbatu kamali alqudra, kuthibitisha kwamba uwezo uliokamilika, kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ana uwezo uliokamilika kabisa. Akitaka kitu, innama amruhu idha, na wala hamtaki nyinyi isipokuwa atapotaka Allah, Mola mlezi wa viumbe vyote. Kwa hiyo sisi tunataka, lakini lile jambo ambalo tunalolitaka haliwi mpaka alitake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hiyo matashi yetu na uwezo wetu ni pungufu, alqudratu naqisa, ni uwezo ambao ni pungufu na ni nguvu ambazo ni pungufu kabisa, hazijakamilika. Pia vile vile dhikri hii shumuu qad ishtamalat ala wahdaniyatihi, kama tulivyotangulia kusema, imekusanya kueleza upweke wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Thumma ithbat at-tasarruf lahu wahdahu min al-ata'i wal man'i, kisha dhikri hii ikathibitisha kwamba yeye peke yake ndiye anayeweza kutoa na ndiye anayeweza kuzuia mambo. Akitaka anatoa, akitaka anazuia. Wa anna ayya makhluqin la yanfa'uhu jadduhu, Na kwamba kiumbe yoyote yule hatoweza kunufaishwa na utajiri wake, wala hadhuhu, wala nafasi yake, hadhi yake, wala ghinahu, wala utajiri wake, anillahi taala, ikawa hamhitaji Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Ni lazima binadamu atamhitaji Mola wake, kwa sababu yeye ndiye sahibul malakuti wassultan, ndiye mwenye ufalme uliokamilika na utawala uliokamilika. Sasa mja anapoyajua haya, basi taallaka qalbuhu birabbihi, moyo wake sasa unafungamana na Mola wake, hauganduki. Moyo daiman unakuwa uko pamoja na Allah jalla jalaluhu. Wa sarfu nadharihi an ghairihi, na wala hamgeukii na kumtizama mwinginewe katika viumbe. Yeye anamwangalia Mola wake tu, anapopatwa na shida basi anamwelekea Mola wake. Maana ya dhikri hii ikiwa imejikita na imefahamika katika moyo wake. Sawa eh? Pia tunaona kwamba tartib hadha dhikr almashru' ba'da salawat alkhams almaktubat, mpangilio wa kuleta dhikri hii baada ya sala za fardhi kama tuliyotangulia kusema, an yastaghfir Allah thalatha, ni ile kuleta istighfari mara tatu, kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kisha baada ya hapo utasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Sawa eh? Sasa hapo kama ni imamu ndo anageuka, anawageukia maamuma. Sawa eh? Halafu anaendelea sasa kuleta dhikri hii. Sawa eh? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Alafu ataleta na dua zile nyingine, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Sawa eh? Alafu tena ataleta subhanallah mara 33, alhamdulillah hivyo hivyo, Allahu akbar hivyo hivyo mara 33. Alafu atakamilisha 100 kwa kuleta dhikri hii la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kisha baada ya hapo yaqra'u ayatul kursi, atasoma ayatul kursi. Sawa eh? Imekuja na tutaona hapo inshallah kwamba atakayesoma ayatul kursi dubura kulli sala, kwamba mwisho wa kila sala, yani baada ya kutoa salamu, basi lam yamna'hu min dukhuli aljannati illa almaut, hakuna kitachomzuia kuingia peponi isipokuwa kifo tu. Atakuwa yeye anasubiri kufa tu ili aingie peponi. Sawa eh? Kwa hiyo tuwe tunazisoma hizi adhkar na tunajua fadhila zake na tunazipitisha katika mioyo yetu, isiwe tunazisoma tu kwa midomo, moyoni na kwa hakuna kitu taathira yake inakuwa ni ndogo na faida yake pia ni ndogo. Kwa hiyo utasoma Ayatul Kursi, alafu utasoma Al-Ikhlas na Muawwidhataini, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas. Thumma yaqulu fil maghribi wal fajri khassatan, kisha katika sala ya alfajiri na magharibi, baada ya sala ya alfajiri na sala ya magharibi utaomba dua kwa kusema Allahumma ajirni minan nari mara 7. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Sawa eh? Na hii la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu italetwa mara 10 kila baada ya sala ya alfajiri na maghrib. Na hizi muawidhatain pamoja na suratul Ikhlas atazileta mara tatu tatu baada ya alfajiri na maghrib. Lakini sala nyingine zilobakia atazileta mara moja moja. Tumeelewana vizuri eh? Tayib. Kwa hiyo fahadha dhikru, kwa hiyo dhikri hii warada fi fadlihi nususun adhimatun ma'rufa, kwamba zimekuja katika kuonesha fadhila zake nusus, yani dalili mbalimbali ambazo zinazojulikana. Amesema mshereheshaji, la yattasi'u almaqamu linaqliha, eneo hili halitoshi kunukuu hizo fadhila zote zilizokuja kueleza fadhila za dhikri hii. Sawa eh?
Lakini hebu tueleze kiduchu tu moja katika hizo fadhila zilizokuja, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 10 marratin kana kaman a'taqa arba'ata anfusin min waladi Ismail. Yani yule ambaye atakayesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, dhikri hii mpaka mwisho wake, 10 marratin, mara 10, basi itakuwa kaman a'taqa arba'ata anfusin, inakuwa kama vile ameacha huru nafsi nne, yani watu wanne amewaacha huru, min waladi Ismail, katika watoto wa Ismail, yani kizazi kitukufu amekiacha huru. Na jambo la kumwacha mtu huru ni katika amali kubwa kabisa anazipenda Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sawa eh? Fakku raqaba ndio hiyo, kuacha huru mtumwa. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kukithirisha kuleta dhikri yuadilu al-itq, inafanana na kuacha huru mtumwa. Hili jambo la kuleta dhikri kwa wingi linafanana na kuacha huru mtumwa. Sawa eh? Na ndio maana masahaba wale ambao hawakuwa na uwezo walimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, dhahaba ahlu ad-duthuri bil ujuri, hadithi maarufu kwamba wale wenye pesa wenye mali tayari washaondoka na ujira wote, kwa maana wao ndo wanaopata ujira zaidi, wanatoa sadaka, wanafanya hili na lile, wanatoa mali yao, lakini sisi hatuna kitu, maskini. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba leteni adhkar kwa wingi, sawa eh? Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, sawa eh? Leteni hizi adhkar, basi zitakuwa ni kama vile mmetoa sadaka. Basi ikaenda ikaenda, ahlu duthuri nao wakayasikia yale, nao wakawa wanaleta. Wakaenda tena wale masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, tayari na wao washayasikia haya. Akamwambia, tena hizo fadlullahi yutihi man yasha, ni fadhila za Allah anampa amtakaye tena hapo. Kwa hiyo nyinyi jitahidini, na wao Allah ndivyo alivyowajalia, sawa eh? Kwa hiyo kuleta dhikri kwa wingi kuna lingana na kufanya amali mbalimbali, sawa eh? Amali mbalimbali inakuwa kama vile umezitekeleza. Mfano mwingine kama vile ilivyokuja sala ya dhuha, sawa eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba yusbihu kullu sulama min ibni adama sadaqa, kwa maana au kama qala sallam kwamba kila kiungo kikiamka asubuhi basi kinapaswa kitolewe sadaka, sawa eh? Na viungo vya mwanadamu viko vingapi? 360. Viungo vyote vya mwanadamu aliyekamilika ni 360. Kwa hiyo unatakiwa utoe sadaka 360 kila siku, sawa eh? Kila siku utoe sadaka 360 kumshukuru Allah Azza wa Jalla kukuamsha salama ukiwa na viungo vyako kamili unavitumia kama unavyotaka. Sasa akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila tasbihi ni sadaka, kila tahlili ni sadaka, kumsaidia mtu ni sadaka, yani akataja amali mbalimbali. Mwisho akasema kwamba yote hayo yanafunikwa hayo na rakaa mbili ambazo ataziswali mtu wakati wa dhuha. Rakaa mbili tu zile za dhuha utakazoziswali basi zinalingana na wewe kutoa sadaka hizo 360. Sawa eh? Kwa hiyo huo pia ni mfano unaonesha kwamba hizi dhikri na ibadat zina nafasi kubwa ukilinganisha na hata mtu kufanya matendo mengi. Ukiwa unasali tu rakaa mbili za dhuha, basi wewe tayari umeshakuwa umemshukuru Mola wako kwa kukuamsha salama kwa siku ile na umevitolea sadaka viungo vyako.
Lakini pia ikaja katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin mi'ata marra kanat lahu adlu ashri riqab. Yani mtu ambaye atakayeleta dhikri hii katika siku mara 100, ukaileta hii dhikri hii mara 100, basi inakuwa kama vile umeacha huru watumwa 10. Umeacha huru watumwa 10. Sawa? Na hizi ni katika adhkaru sabahi wal masaa, zile adhkari za asubuhi na jioni zile. Hii ni miongoni mwa adhkari hizo, na ni kinga mujarrab kabisa kutokana na viumbe hivi viovu. Ukiileta hii kila asubuhi mara 100 na jioni mara 100, pamoja na hizi fadhila unazipata, basi pia ni kinga kutokana na mambo mbalimbali. Lakini pia sio hivyo tu, ujira wa kuacha huru watumwa 10, bali wakataba Allahu lahu mi'ata hasana, na Allah azza wa jalla atamwandikia mema 100. Wamaha anhu mi'ata sayyi'a, na atamfutia mabaya 100. Wa kana fi hirzin min ash-shaytani yawmahu dhalika hatta yumsi. Ndio hii tulosema, na itakuwa ndiyo hirzi kutokana na sheitani ile, itakuwa ndiyo hirzi yake kutokana na sheitani katika siku yake ile mpaka aingie jioni. Kwa hiyo tokea aliposema asubuhi mpaka jioni, yeye ni kinga kwake yeye. Walam yati ahadun biafdala mimma jaa bihi illa rajulun amila akthara min amali, na hatokuja mtu yoyote kufanya jambo ambalo ni bora na amali, au atakuja na amali ambayo ni bora zaidi kumshinda yeye, isipokuwa atapofanya zaidi ya vile alivyofanya yeye. Sawa? Kwa maana atakuwa amefanya amali kubwa sana kuleta dhikri hii kila asubuhi na jioni. Sawa? Kwa hiyo hapo tunahimizwa sasa kuleta hizi dhikri, tuwe tuna kawaida kwamba sio ukishasali tu huyo unakurupuka, angalau utenge muda kwa ajili ya kuleta hizi dhikri kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atavyo kujalia, kwa sababu ujira wake ni mkubwa mno. Tayib, walhasil na kiufupi ni kwamba annahu aqiba adhkari sala, kwamba dhikri hizi zinaletwa mwisho wa sala, kwa maana tukishamaliza. Sawa. Wa baada dhikri yad'u mukhlisan fi du'ai, na baada ya kuleta hizi dhikri ataomba dua. Sawa? Huku akiwa na ikhlasi katika ile dua yake. Lianna dua huwa al-ibada, kwa sababu dua ndiyo ibada. Sawa. Wal ikhlasu ruknuha, na kuwa na ikhlas, yani kufanya kwa ajili ya Allah pekee, ruknuha ndiyo nguzo yake, ndiyo nguzo ya hii ibada. Sawa? Kwa hiyo idha lam yukhlis ad-da'i fi ad-du'a, iwapo muombaji hatokuwa na ikhlasi katika dua yake, walam yatajannab al-haram, na hakujiepusha na haram, tabu'u ijabatuhu, kwa maana ile kujibiwa kwake na kupata kile anachokitaka kunakuwa mbali mno, kunakuwa mbali. Illa mutarran madhluman, isipokuwa yule ambaye ana shida kubwa na pengine amedhulumiwa. Sawa? Basi akinyanyua mikono kuomba yule, basi dua ya mwenye kudhulumiwa hairudi. Sawa? Tayib. Wa yustahabu an yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam wa yad'u bima shaa, na inapendekezwa pia vile vile kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika mambo yenye kunyanyua dua. Sawa? Wa yad'u bima shaa, na ataomba anachokitaka. Fa inna duaa aqiba hadhihi alibada, kwani hakika dua baada ya ibada hii tukufu ya sala, min ahra awqati alijaba, ni katika maeneo muhimu sana ya kujibiwa dua. Katika maeneo ambayo ni muhimu na nyakati ambazo ni muhimu ni hizi za baada ya swala za fardhi.
La siyama ba'da dhikrillah, hasa hasa baada ya kumtaja Allah, wa hamdihi, na kumshukuru, wassalati ala nabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayib, dhikri hii pia vile vile kuna mfano wake unatofautiana mwisho kidogo, nayo ni muhimu pia vile vile tukafahamu na tukaifanyia kazi, kama ilivyopokewa kutoka kwa Bwana Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man dakhala suqa, yoyote atakayeingia sokoni. Dua hiyo ya kuingia sokoni. Sokoni usiingie tu hivi hivi, kuna dua yake, sawa? Kwa sababu ni sehemu ambayo ina maasi mengi, kama ilivyokuja kwenye hadithi kwamba abghadhul biqa'i ila Allahi al-aswaq, kwamba maeneo yanayomkasirisha zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala ni masokoni. Hapo kuna maneno machafu, hapo kuna vitendo viovu, kuna kuibiana, kuna kudhulumiana, kuna hivi, kila baya unaweza kulikuta pale, sawa? Kwa hiyo ukiingia, ingia kwa dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayeingia sokoni, faqala, akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu. Mpaka hapo kwanza, inaenda sambamba na hii dua yetu. Sasa baada ya hapo ndo inakhtilafiana. Huku tulikosoma lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ndio? Lakini huku ikatofautiana hapo, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, sawa? Yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sawa? Tofauti ndogo tu hiyo. Kwa hiyo ukiingia sokoni, hii ndiyo dua ya kusoma na hii ndiyo dhikri ya kuleta, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tupo pamoja jamani? Imeeleweka hiyo? Hizi adhkar kuna vitabu maalum vya adhkar, sawa? Kuna vitabu maalum vya adhkar, vipo vingi, ikiwemo kama vile Hisnul Muslim, kwa sababu kimetafsiriwa hata kwa Kiswahili, na hata kwa wale wasioweza kusoma kwa maandishi ya Kiarabu umeandikiwa pale kwa maandishi ya Kiarabu cha Kiswahili, sawa. Kwa hiyo utakitafuta hicho, utaipata hizi dua na hizi dhikri, dua ya kuingia sokoni, dua ya kufanya hivi, utazikutia hizi, sawa? Kama hapo utakuwa hujaikamata. Sasa fadhila zake ni zipi? Fadhila zake ni kataba Allahu lahu alfa alfi hasana, Allah azza wa jalla atamwandikia huyo aliosoma hii dua ya kuingia sokoni elfu kwa elfu mema, mema elfu kwa elfu, elfu mara elfu ngapi? Elfu mara elfu ngapi? 1,000,000. Sawa? Mema 1,000,000. Sawa? Wamaha anhu alfa alfi sayyi'a, na atamfutia mabaya 1,000,000, 1,000,000. Wabana lahu baitan fil janna, na atamjengea nyumba peponi. Amali ndogo lakini malipo yake makubwa mno. Sasa hapo ndo itajulikana ni nani ambaye ana yakini ya kuyatekeleza haya. Mwenye yakini atakwenda kuitafuta, ataihifadhi, kila akiingia sokoni ataisoma. Lakini kama hujawa na yakini, basi itapitia tu, ipo ile, ipo ile. Utakuwa unaingia sokoni, unatoka, unaingia, malipo yanakupita. Kwa hiyo tuwe na hima ya kuzihifadhi adhkari kama hizi, muhimu kabisa, sababu malipo yake si madogo, ni malipo makubwa mno. Na hadithi hii ni hadithi hasan kama ilivyo katika Sahih Al-Jami'.